Hatuna nchi, tumefanyiwa ghilba, tumefanyiwa hadaa, tumefanyiwa hila, nchi imechukuliwa. Wewe utakuwa na nchi gani ambayo haina mamlaka katika mambo 40? Unasikia wewe kwamba sijui tunajenga bandari, lakini nenda kwenye katiba, bandari jambo la muungano, mapato jambo la muungano, utafiti, elimu ya juu, yote haya wewe. Halafu hawa walivyokuwa na HASHUO CCM, utasikia wewe utataka kutoa nchi, muulize nchi iko wapi wewe? Sasa hawa wenzetu wao hawa wakishakupewa hata punje mbili za mtama zinawatosha. Hawa ulafi wao umeingia kichwani, ndio tunaosema hawa ulafi wao kama paka shume. Maana paka shume msifikiri anakula watoto au vipi? Paka shume anakwenda akawaua mama yule, arudi kwenye joto apate kitu kidogo. Kina mama mnanifahamu? Mama akinyonyesha paka, baba hapati kitu, huja akachungulia tu, akaambiwa hapa bado, akaambiwa hapa. Sasa huona isiwe fitna, isiwe zogo, wacha watoto ni waue mimi nipate kile kitu. Ndio maana akikidai huwa zogo mtaa mzima, nyote mtasikia, kwa sababu kakipata kwa njia ya dhulma. Na hawa ndio hivyo hivyo, wamekuja 2020 wameua watu 21, 17 Pemba, mkoa huu wa Micheweni, jimbo la Konde pale, wameua mtu anakaacha watoto yatima 18. Wametuachia yatima 37, vizuka 14, watu waliopata ulemavu wa kudumu 18. Ajabu ya watu hawa Mungu alivyo. Ukiyasema haya eti ndio wao wanakasirika, wananuna, manake unaeneza chuki. Hala, hawa watu hatari jamani, lazima tuwaogope. Yaani binadamu anayeua, kuua kwake si tatizo. Tatizo lake ni nini? Tatizo lake ni yeye kumwambia umeua.